Hii ni Washington Bureau wiki hii. Jina langu ni BMJ Muriithi. Russia na Ukraine ni wauzaji wakubwa wa ngano ulimwenguni. Vikwazo dhidi ya Russia na vita vya Ukraine vinaongeza bei ya ngano duniani, hali ambayo inatia wasiwasi sio tu katika nchi hizo lakini duniani kote. Mwandishi wa VOA Scott Stearns anaripoti kutoka magharibi mwa Marekani, jimbo la Wyoming, kuhusu bei hizo za juu zinamaanisha nini kwa wakulima wa Marekani. Ripoti yenyewe inasomwa hapa na Sunday Shomari.
Wakati mavuno haya ya mahindi yamepelekwa sokoni, wakulima nje ya mji wa Albin kwenye upande wa mashariki mwa Wyoming wanashuhudia bei ya juu ya ngano nyekundu ya majira ya baridi kali kutokana na kukatizwa kwa muuzaji mkubwa zaidi wa ngano duniani Russia, na nchi ya tano kwa ukubwa duniani kwa kuuza ngano Ukraine.
They market their wheat worldwide just like everybody else does.
Wanauza ngano yao kote ulimwenguni kama vile kila mtu mwingine yeyote hufanya kadri anavyoweza. Na ikiwa ngano yao haipatikani, basi nchi nyingine zinapaswa kujazia mwanya huo. Hiyo ni sehemu ya tatizo huko. Kisha pia wako katika hatua ambayo watahitaji kuanza kupanda ngano yao ya wakati wa masika. Wako kwenye vita na hivyo inazuia kufanikisha hayo.
Wanauza ngano yao kote ulimwenguni kama vile kama mtu yoyote hufanya kadri anavyoweza, na ikiwa ngano yao haipatikani, basi nchi nyingine zinapaswa kujazia mwanya huo. Hiyo ni sehemu ya tatizo huko. Kisha pia wapo katika hatua ambayo watahitaji kuanza kupanda ngano yao wakati wa masika. Wako kwenye vita na hiyo inazuia kufanikisha hayo. Kutokana na uhakika huko kunamfanya mkulima Charon Anderson kuangalia bei za bidhaa mtandaoni, ikijumuisha katika soko la ngano katika jimbo jirani la Nebraska. Huku ngano ya majira ya baridi Wyoming ikiwa bado miezi 4 kabla ya kuvunwa, Anderson anatarajia wakulima zaidi watapata ngano zaidi mwezi wa Agosti ikiwa bei itabaki hivyo.
Well, anytime we get an increase.
Wakati wowote bei inapoongezeka, jambo hilo tunalipenda, hasa kwa sababu kawaida bei zetu hazitupatii faida, tunapata yale tunayotumia. Bei hizi ni nzuri kwa wakati huu, lakini je, zitabaki hivyo hivyo? Nina matumaini ibaki hivyo, lakini sina uhakika.
Katika mji mkuu wa Wyoming, Cheyenne, wabunge na watetezi wanaelewa jinsi gani bei za juu zinaweza kushuka kwa haraka, haswa na mauzo makubwa ya ngano kutoka India.
There's a whole lot of pieces to the puzzle. It's
Kuna mambo mengi, sio tu kwamba bei ni kubwa na tutapanda ngano. Je, kuna hali ya hewa nzuri ambayo itatuwezesha kupanda ngano mwaka huu?
Wakati wa kupanda kwa bei kunamaanisha kuwa wakulima wa ngano wanapata zaidi kwa nafaka zao. Wanasema ongezeko kubwa la bei linasawazishwa na kupanda kwa bei za bidhaa nyinginezo ambazo baadhi yake pia zinachochewa na vita nchini Ukraine.
a great deal of the world's phosphate and potash come from the
Kiasi kikubwa cha fosfeti na potashi duniani kinatokea Ukraine na Russia pia. Pamoja na kukatwa kwa hizo, pamoja na mauzo machache sana kutoka China, hali ya mbolea karibu iturudishe mahali tulipokuwa mwaka mmoja uliopita kuhusu faida kwa wakulima.
back to a place where we were a year ago as far as profitability for farmers.
Bei ya juu ya dizeli hufanya uvunaji na usafirishaji wa ngano kwa ghali zaidi. Tremaine anatarajia gharama hizo za juu za pembejeo zitapita bei ya juu ya ngano.
Whatever happens over there.
Chochote kitakachotokea kule, matokeo yoyote yatakayokuwa, yeyote ambaye kwa hakika anaendesha mahali hapo, ngano itakuwa pale. Hatimaye watarejea kupanda ngano.
Wachambuzi wa sekta wanatarajia watumiaji wa Marekani wataona ongezeko la senti 3 hadi 5 katika gharama ya mkate, na kiashiria kikubwa kinachofuata cha bei kikiwa hali ya vita mwishoni mwa Juni na mapema Julai, wakati ngano ya Ukraine itakuwa tayari kwa mavuno.
Asante sana Sunday Shomari kwa ripoti hiyo. Ni hayo tu tuliokuwa nayo katika Washington Bureau wiki hii. Hakikisha kwamba umejiunga nasi wiki kesho kwa kipindi kingine kama hiki cha Washington Bureau. Naitwa BMJ Muriithi. Kwa heri kwa sasa.